NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Na sisi kama baraza tumekaa na jumuiya na tumekwisha panga kwa pamoja kama alivyokwisha zungumzia mwenyekiti. Tunaomba tuwakaribishe wote muweze kufika siku hiyo ya tarehe 12 siku ya Jumatatu. Lakini ambao tumewalenga katika kipindi hiki ni wale viongozi wa dini, okay, au viongozi wa nyumba za ibada pamoja na wale viongozi wa kimila. Na wote tunajua kwamba Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imejumuisha kuanzia viongozi wa dini zote, Kiislamu, Kikristo, lakini unakwenda mpaka kwenye viongozi wa jadi. Sasa tunaamini kabisa kwamba kwa kutoa elimu hii inayohusiana na masuala ya mazingira katika maeneo mbalimbali yanayogusa jamii, hasa katika masuala ya kiafya, na wao watakuwa ni mabalozi wazuri kuweza kufikisha elimu hiyo kwa wale ambao wanawachunga au wale wanaowalea katika dini zao. Hilo kwetu sisi tumeliona kwamba ni jambo ambalo ni kubwa la kimaendeleo na vile vile ni utimilizaji wa sheria ya mazingira, hasa baraza letu la mazingira, ambapo moja ya malengo makubwa ni kutoa elimu kwa jamii, lakini vivyo kutoa tunaita awareness, uelewa wa mambo mbalimbali yanayohusiana na kimazingira. Kwa kama alivyokwisha zungumzia mwenyekiti, tutakuwa na mada mbalimbali kwenye Biblia, Qurani, lakini vile vile tutajaribu kuona kuna asasi ambazo vile vile zinasajili baadhi ya hizi taasisi, tuweze kujua ni nini ambacho tunaweza kupaswa, kwa sababu hata kama unakuwa na furaha kiasi gani, bado unakuta kwamba lazima kuna kiwango ambacho hupaswi kukivuka ili uweze kuathiri wale wengine. Lakini ukiwa na huzuni vile vile haipaswi. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo yanagusa afya na ustawi wa jamii yetu, ili tuishi katika maelewano mazuri, tutimize sheria pasipo shuruti, lakini vile vile kufanya kwamba katika maeneo ambapo tunaishi basi tuendelee kuendelea kuweka amani na ushirikiano mzuri katika jamii. Mwisho wa siku kila Mtanzania aweze kupata ile haki ya msingi ambayo kwenye sheria na katiba inamtaka kwamba aishi kwenye mazingira yaliyo safi, yaliyo salama, lakini vile vile yanayomfanya yeye mwenyewe aweze kuhamasika kufanya shughuli zake za kiuchumi pasipokuwa na matatizo wala kero yoyote.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.